Hiyo ndio imepelekea wimbi la wasanii wengi kwenda South. Hakuna mtu anayetaka kwenda kutumia hela nyingi wakati unaweza kuokoa hela. Lakini nimefurahi, nimeona HANSCANA wamewekeza kwenye production yao sasa hivi, umeelewa?
Kazi, yeah, Wanene Films. Yeah.
Kwa hiyo unavyowekeza kwenye production inatupa sisi urahisi kwamba okay, sasa hivi nikienda kwa HANSCANA kitu hichi na hichi na hichi naweza kukipata.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa kinachotakiwa sasa support za wadau pale tunapohitaji location fulani.
Okay. Yeah. Yeah.
Umeona kuna sasa hivi ukienda Zanzibar kuna kisiwa kipya ambacho wanasema kwa one night ni dola 10,000.
Yeah. One night $10,000 kama location.
Dola 10,000 ina maana milioni 20. No, hiyo kulala hiyo sehemu, umeelewa?
Kama Okay.
Ambapo wanasema na unatakiwa ubook siku ngapi? 7.
Before. Oh.
Yani lazima ulale siku 7, hamna sijui nalala siku moja naondoka.
Ah. Kwa hiyo hiyo ni dola elfu sab.
Sasa kama 70,000, kwa hiyo hicho ni sehemu, lakini tunatamani kwamba ukifikiria hivyo unaona kwamba hiyo sehemu itakuwa ni sehemu kali.
Some chance. A lot of money.
Kwa hiyo unaweza kusema okay, unaweza ukapeleka proposal, bwana nataka ni shoot kwenye hichi kisiwa chenu hivi na hivi, unaelewa?
Yeah. Yeah.
Labda video yangu itazidi kupatangaza hapa lakini utakutana na sawa sawa, utakwambia okay, tunaweza tukakuruhusu shoot masaa 4, lakini inabidi ulipie dola 30,000.
Yeah.
Sasa unafanyaje brother?
Sasa unafanyaje?
Umeelewa? Lakini ukienda SCA kitu chochote unachokitamani kuwepo kwenye video yako unaweza kukipata.
Eh. Okay.
Kwa hiyo hilo nalo linalotukwamisha, so sisi hatutaki ku support directors.
Ndo.
Sometime hata director mwenyewe anakushauri bwana, twenzetu tukashutie ile chupa South.
Okay, haya.
Shahidi HANSCANA mwenyewe yupo. Blaza, una vichupa vingapi vya South?
Eh bana, huu mjadala ni mrefu.
Kibao.
Eh bana Dimpoz, eh.
Kwa hiyo kikubwa ni support ambayo ya wadau.
Okay, sawa.
Sasa mimi nishawahi kwenda hoteli moja, sisemi hoteli gani, na ndo nilikuwa naanza bismillah nainai, nikawa natamani da video yangu ni shoot hivi na hivi.
Oh. Eh. Yeah. Upige chupa pale.
Nimeenda kwanza, Adam Juma kaniambia hiyo pale hata usijisumbue. Sasa mimi naenda kwenda, nikamwambia bwana hapa dola 3,000. Sasa sijawahi kupiga hata show, ndo kwanza naanza, dola 3,000 natoa wapi?
99. Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo.
Mambo, okay, sawa. Ladies and gentlemen, unayo nafasi ya kuchangia kwenye topic ambayo tunaizungumza leo. Nipo na HANSCANA nabonyeza ngoma tano kwenye the playlist, of course na mastori kibao kibao. The baddest boy right here Lil Ommy mpaka 8 mchana. Una chance ya kunitumia SMS kwenye 0762 812 406. Nauliza swali, ni mzuka kwa wasanii wa Bongo Flava kuendelea kukwea pipa na kwenda nchi za nje kupiga vichupa, au it's about time kuwatumia madirekta wa nyumbani? Kwa sababu madirekta wa nyumbani pia video zao pia zinapigwa mpaka matres, si ndio? Ma MTV, sio? So ladies and gentlemen, you feel me? The baddest boy right here Lil Ommy. Ommy Dimpoz amenipa mtazamo wake. Bana Nedi, I wish you all the best. Tumeitambulisha ngoma ya Nedi. Dimpoz, kukiwa na umeniambia, so they are not gone nowhere, ladies and gentlemen.
Oi.
I got HANSCANA in the house.
Yeah.
What's up, the best video director thus far.
Fresh, fresh. Fresh, fresh.
Umenoga mwanangu.
Sana sana.
Uzito wa kutosha nini ya kinyama sana hiyo.
Sana sana.
Bana HANSCANA, before tujapiga mastori mengi, na topic leo ambayo tutaenda nayo mpaka 8 mchana.
Yeah. Ndio. Sawa.
Nauliza mashabiki, nauliza wadau, na real nimemuuliza Ommy Dimpoz kisha nijibu na washikaji wengine kwamba ni mzuka wasanii waendelee kupiga vichupa nje ya nchi au it's about time kuanza kuwatumia madirector wa ndani.
Sawa. Yeah.
Tutakuja kuzungumza na wewe kwa sababu upo mpaka 8 mchana.
No. Yeah.
Kesho ni siku ya mama duniani.
Yep.
Mama yako ameplay nafasi gani kwa HANSCANA?
Ah, big time. Nafasi kubwa sana. Sababu unajua mimi nimelelewa na maza tu. Father yangu alifariki since na miaka 2 sijui.
Oh. Du, pole sana.
Yeah, so kwa mimi yeah.
Ni kama Didi vile, baba yake aliuliwa akiwa na miaka 2.
Ah, basi hivyo yani mimi nimeishi na mama kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Kwa hiyo yani yeah, hivyo.
Single parent, but she proud.
Kwa hiyo yani ana nafasi kubwa sana. Yeah, hadi mtaani anaitwa Mama Ansi kwanza.
Okay, ni Mama Hans ndo kitaa wanamuita hiyo.
Yeah.
Hiyo ni nickname yake. HANSCANA hii imekuwaje? HANSCANA ni jina lako, ni AKA au ni aje?
Hii ni nickname tu ilianzia sekondari, ya sekondari. Naitwa tu hivyo.
Ilikuja vipi HANSCANA?
Sijui tu, unajua tulikuwa wajanja wajanja tangu school. Kwa katika ujanja ujanja ndo ikapitiaga tu ikaitwa HANSCANA HANSCANA. Hivyo tu nikazoea ndo mpaka sasa hivi.
Okay, kitu gani ambacho hautakisahau ambacho mama yako aliwahi kukufanyia?
Mazoea. Kunizaa siwezi nikasahau mamangu nda amenizaa. Siwezi kusahau.
Tusicheke, lakini he has a very big point though. Yeah, you have a very big point though.
Wewe utasahau mama yako kwamba alikuzaa. Iko na wewe siwezi kusahau. Vingine zinaweza ikatokea nimesahau labda mpaka nikumbuke, ila cha haraka haraka mama alikufanyia alikuzaa.
Ule uchu.
Ule uchungu wa mama ambao aliupitia nini and all that, okay.
Yani iko mtu kusahau.
That you cannot forget.
Yeah, iko
You know, I feel ya, I feel ya. So ladies and gentlemen, una chance ya kuniambia ni mzuka wasanii kuendelea kukwea pipa kupiga vichupa nje au it's about time kuanza kuwatumia madirector wa hapa Bongo. Ladies and gentlemen, I got Hanscana in the house, the best video director thus far. Anafinya ngoma tano unazozielewa mpaka 8 mchana. We out here Kawe Beach, Dar es Salaam. Mimi the baddest boy LilOmmy. Hanscana anakuja kupiga naye mastori kibao kibao. Before that, Hanscana right now. Manake nimepiga story na Nedi, of course nimepiga story na wewe. Bonyeza kwanza ngoma moja alafu tuje kupiga mastori kibao. Ni ngoma gani ambayo unaenda kubonyeza right now?
Ya Darasa na Ben Pol.
Yeah.
Life is Harder.
Darasa na Ben Pol, Life is Harder.
Yeah.
Skati Tamaa. Kwa nini Darasa na Ben Pol Skati Tamaa?
Sababu unajua kipindi ile ngoma inatoka ndio kipindi kile una aso unajua kutafuta tafuta machimbo utoboe na nini, afu ndo ngoma inatoka, kama kaniimbia huyo. Vipi? Hivyo yuko, unaona huyu jamaa kaniimbia, ni kama vile alikuwa na kioo chake na kucheki huyu jamaa cheki anavyoaswa.
Oh.
Atafanikiwa kweli huyu. Yeah, ndio hivyo.
All right. Ladies and gentlemen, narudi na Hanscana. They are not going nowhere. Turn up the volume. Hanscana ni yule director mkali ambaye tunamuona katika vichupa vikali vya wasanii. Ulishawahi kujiuliza anapenda kusikiliza ngoma gani? Fashion je, lifestyle? Leo utafahamu vyote kwenye bonge la show la Kibabe The Playlist. Nikigusa SMS kwa washikaji anasema Omi ni aje? Anasema oya ni aje LilOmmy? Nisome kama Fredrick Emil kutoka pande za Kigogo Fresh Dar es Salaam, namkubali sana Hanscana kwa vichupa anavyofanyaje, anavyovisababisha. I wish siku moja niwe kama yeye. Pamoja sana. Hanscana, unazisoma message pale ya?
Yeah.
Humu ndani tuna big screen mwanangu.
Hatari.
Studio ya kinyama sana.
Hatari.
Oi LilOmmy, mi naona wakienda nje inakuwa poa, maana hapa nyumbani wanabaniwa location. Text by Hussein Karuki pande za Kino Klein. Umesomeka mwanangu. Hivi Hanscana, mara nyingi tumeona wasanii wengi wanatoa videos alafu baadaye zinakuja kufungiwa.
Yep.
Unafikiri ni kiki kwa wasanii kutengeneza videos na kuitumia gharama kwa kuwatumia nyie madirector, alafu anajua kabisa hii video haina, yani like haijazingatia maadili and stuff, na anaamua kuitoa na anajua itafungiwa? Do you think ni kiki au ni nini?
Unajua hamna mtu anayefanya kitu ili kije kuwa hasara at the end, unajua. Naamini mtu anavyofanya anakuwa ana target zake. Kuna wengine anaweza akafanya akasema mimi natoa tu YouTube version. Ila kumbe sometimes hizi YouTube versions pia
Lakini YouTube pia huwa zinafungiwa. Yeah.
Kuna YouTube kama YouTube hawafungi. Ila wana mipaka yao. Let's say kama kitu fulani nchini kwenu hakiruhusiwi.
Kuna nchi na nchi wanakuambia hii version haiendani na nchi hiyo.
Yani nchi yako ndo itaripoti kwamba hii sio vision ya nchi yetu, kwa hiyo itakuwa tu this content no, hairuhusiwi kuonekana nchini mwenu.
Yeah. Yeah.
Mfano kama German policy, kuna wana sera yao moja kuhusiana na YouTube nadhani kuhusiana na content kufika kule.
Yeah.
Yeah. Kwa nadhani Tanzania pia inabidi kuwe na standards za content.
Yeah.
Kwamba content hii Tanzania haihitajiki. Unajua leo ukifungia video let's say ya fulani sababu content yake haihitajiki Tanzania, at the same time kuna video kama Pull Up Pull Up ya Rihanna iko YouTube na inaonekana nchini kwenu.
Yeah.
Sasa unamuonea tu sababu ni the same channel, najua same stream.
Yeah.
Sasa kwa gani useme hii hapa hairuhusiwi kuonekana nchini kwenu alafu ile Pull Up ya Rihanna bado inaonekana nchi hiyo hiyo katika mipaka ya nchi hiyo hiyo? Kwa hiyo it doesn't make sense.
Kwa sababu Rihanna yuko mbali, probably wanashindwa kuizuia, lakini mtu hapa hapa anajua ni rahisi kuweza kumpata.
Wanaweza kufanya kwamba
Kutokana na policy, umezungumzia German policy. Ina maana policy inatakiwa iapply pote.
Yeah, inabidi Tanzania pia kuwe na sera.
Policy ni sera. When we talk about policy we mean sera.
Ujerumani wana sera zao kabisa kwamba video za design hii hazichezwi Ujerumani kabisa.
Yeah. Yeah.
Kwa tangu unapo upload pale YouTube kwenye kuna sehemu inaitwa una monetize una monetize ile content yako ifike wapi? Kabisa pale kwenye YouTube imeandikwa pale. Je, inaweza ku apply Ujerumani? Unatia tiki. Pale nchi ambayo unaona iko ni moja. Ukitia tiki pale, maana yake Ujerumani waruhusiwe kuiona. Sasa inapotokea sasa Ujerumani wakaiona afu hairuhusiwi kuonekana, unaikuta iko removed.
Oh, yeah.
Umeelewa? Tukaona Tanzania pia yupo na ile sera kabisa. Je, video yako na upload
Haijalishi inatoka kwa msanii gani, kwa nchi gani.
inafaa kuonekana Tanzania?
Regardless Rihanna, regardless msanii X wa Tanzania. Yeah.
Kwa pale unaweza ukatia tiki ama ukasema hii haifai kuonekana Tanzania, inakuwa very easy.
Okay, Hanscana, ukiona msanii ametoka nje ya nchi TZ, amekwea pipa, ameenda kupiga chupa na director wa nje, ametumia gharama kubwa, wa una mind?
Hapana, siwezi nikamind sababu unajua entertainment sasa hivi imekuja kuwa ni biashara. Unajua at last yani si biashara, unajua kama una duka Mwenge, mwingine duka Posta. Afu mteja anatoka let's say Tegeta. Unaona anapita Mwenge aenda hadi Posta kununua nguo afake yote anapita na kusalimia kabisa.
Anapita pale
Oh, wapi enda Posta kununua nguo?
Anaenda shopping.
Haina noma. Anarudi tena anakusha, mwanangu cheki nguo nilizonunua unazionaje hizi?
The same way.
Ah, hizi mwanangu hatari.
Alafu amekupita pale pale.
Na akirudi anakuonyesha nguo zake. Vipi unazionaje? Umetisha, umetisha. So it's about business. Ni biashara.
Okay. Inakupa challenge.
Yeah, inatupa challenge, lakini nadhani hii ni poor government support ndio inasababisha. Unajua hatupati support ya kutosha kwa serikali na pia nadhani pia ni uelewa wa watu katika sanaa. South Africa kupata kitu sio too much expensive like that, na ni vitu viko open kabisa. Ukitaka location utalipia hela hii, vitu viko straight. Ila Tanzania kwenda kumwomba mtu let's tusiende mbali yani. Omba tukufunga daraja la nani itakuwaje hapo Kigamboni, uone shughuli utaipata hapo.
Daraja la
Hata ombe tu number one hawa, mimi na close na hata 30 second 30 minutes nataka nifanye tukio langu.
AKA alishawahi kushoot pale katika Mandela's Bridge, yeah.
Mandela Bridge. Na ni Na iko Posta ile kwa South Africa, daraja kubwa la connect.
Pale nyumbani kwao. Daraja kubwa sana, yeah.
Unaona?
Yeah.
Easy, lakini kwa Tanzania ukiambiwa kama hivyo.
Of course hata Diamond alisha shoot pale. Kwenye ile Ale daraja lingine, yeah.
Ameshutia daraja lingine. Lakini pia ni la connect mji na mji.
Na mji, yeah.
Ehe. Kwa hiyo ni ali cancel mawasiliano ya mji na mji.
Na mji.
So, katikati kuna mto kabisa. Kwa magari hawezi kupala kupanda meli.
Yes.
Kwa lazima apite pale. Yeah, kwa hiyo nadhani support tunapewa Tanzania ni ndogo.
So upatikanaji wa vitu ndio unakuwa issue, sio?
Vinapatikana lakini je, unapewa? Watu hawana uelewa katika hilo swala.
Hustle ile. Okay.
Yeah.
Ukiona chupa ambayo umeifanya inachezwa katika vituo vikubwa nje, how do you feel mzee?
Na feel kwamba kwa nini na vituo vyetu visiweze kufika nje? What I feel, naona tunatumia nguvu nyingi sana kuhakikisha TV za kule zinachezwa. Kwa nini isitokee kampuni invest mpaka mwisho wa siku na yenyewe TV yao ifike kule, content zetu ziwe very easy kina Wizkid kuziangalia. Tunapata tabu sana content zetu kuzifikisha wakati kuna TV zetu. Zibidi na zenyewe ziwe kule. Kwa hiyo yani da ni hivyo. Kwa mimi what I feel naona da ingekuwa na fulani pale, ona hii singeshaonekana. Hivyo.
Okay, Hanscana, mara nyingi tumeona wasanii video zao zikichezwa vituo vikubwa nje. It's like kwenye mitandao ya kijamii wana post nini like or like oyo mzuka.
Kabisa. Wana keep support TV za kule, wana support, yeah.
Yes. Lakini wasanii wachache sana, sitaki kusema wote, wachache sana.
Yeah, kweli.
Chupa zao zikichezwa hapa nyumbani, they are like pia wanafanya yes, wanapost ki?
Wanapost kinafiki. Kinafiki.
I didn't say that. I didn't know that, by the way.
Yeah, kiukweli kinafiki.
So
Kwani ilikuwa before mbona kabla video zao zijachezwa kule, kwani wasi wana post ona imechezwa channel hii, kwa nini wasifanye?
We mtazamo wako ni upi? Unafikiri hiyo ni miayusho, ni ushamba? Ni msanii ni lazima posti ya nyumbani pia na nje au?
Of course na no na ni is about maamuzi, lakini ile kupapatikia cha nje zaidi ni first of all ni kujichoresha. Huyo Wizkid ma video yake ashachezwa sana huko.
Yeah.
Kwa hiyo kuona nini una post vitu vyako na yani huyu. Yani hisi kama TVT kwetu. Yani anavyochukulia ni ndogo. Afu unavyochukulia the big kitu sijui unanielewa.
Ndogo, yeah. Umetusua yani.
Ana sasa huyu kabisa huyu unachezea. Ushanielewa?
Yeah.
Yeah, yani kwa hizo mambo tuache in the way. Yeah, tungetumia nguvu kupromote TV zetu za ndani ziweze kutoboa. Nadhani ni same way tunavyotumia kupost TV za kule, angetumia the same way kupost za huku, basi wale angeona rahisi kwa ajili gani TV inapostiwa sana.
So na wao na wenyewe wangetamani na wenyewe kutuma video zao zije huku.
Wange keep attention. Understand?
Na hiyo ni big thing pia kwao, ikichezwa huku na wenyewe wanaposti pia.
Easy. Kabisa. Ingekuwa deal.
Oh yeah?
Yeah.
Ladies and gentlemen, I got Hanscana, the best video director thus far. Anafinya ngoma tano anazozielewa mpaka 8 mchana. Napiga naye mastori kibao. Bado nina topic ambayo naenda nayo ambayo nauliza ni mzuka wasanii kuendelea kupiga vichupa nje au it's about time kuanza kutumia madirector hapa nyumbani. Huyu ni mchizi kwenye SMS ananiambia, "Hey, ni aje Lil Ommy, mimi namkubali sana Hanscana kwa kazi zake. Naziona pia ni nzuri sana." And huyu ni Vivian Ivan kutoka Kibamba. Hola, hola. Yeah, hola your boy Lil Ommy, eh? Naitwa Baba Nadia Wachanika Nyeburu, yes.
Ni mzuka mbele mbele tu. Yeye anasema yani ni mzuka, waendelee mbele mbele. Mambo poa. Nimekusoma freshi. SMS nyingine anasema mule Hanscana, mbona kwetu kuna maeneo mengi ya kufanyia video na kutangaza nchi yetu. Sa leo wanaenda kuitangaza Afrika Kusini, sielewi. Mimi nafikiri ingekuwa Tanzania kwanza. Naitwa Kichere, nipo Kivure. Umesomeka sana ladies and gentlemen. I got Hanscana in the house. Ni mzuka wasanii kuendelea kupiga chupa za kuwatumia madirector wa hapa nyumbani au ni mzuka tu endelee kupiga video zao nje. Hanscana, kwenye Instagram uliwahi kuposti ukasema, okay, uliandika maneno mengi lakini kwa kusummarize nitasema tu kwa kifupi ni kwamba nipe budget nzuri nikufanyie video ya international standards.
Yep.
Ulikuwa unajaribu kusema kwamba ukipata budget nzuri, na hiyo ilikuwa ni moment ambapo video ya Belle 9 I think ilipochezwa na kituo kikubwa nje, of course ilikuwa ni Trace Urban. Ulivyoiona ile ukasema like kumbe si tunaweza. Ukaandika kwamba video imedirectiwa hapa hapa, director hapa hapa na imefanyika hapa hapa, lakini imechezwa kituo kikubwa. Kwa hiyo ukinipa budget nzuri, yeah, tutafika huko.
Kueleweka, haya tunaweza kufanya haya. Pia it's a matter of budget sometimes, unajua. Yeah, it's a matter of budget.
How much do you need kufanya chupa kali?
According to the concept. Yeah, yani kutokana na concept. Yeah, nikipata budget ambayo ina fit concept, naweza tukafanya. Unajua many times mtu anakuja ana concept ambayo humo ndani inahitajika vitu vingi sana, inahitajika hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo ukimwambia bwana hapa nahitaji hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, inahitaji twende Ngorongoro. Tutoke Ngorongoro tusafiri turudi Zanzibar, nipige misamba ya maana. Tuka Zanzibar twende tukapige moja Sumbawanga, tutoka hapo tukapige Lake Tanganyika shoti moja ya sekunde 2, tuka hapo unampigisha misamba ya maana.
Hizo zote ni cost hizo.
Oh, misamba hii siiwezi. Mmoja anaelewa. Ah, mwanangu tusipige hapa hapa, unajua pale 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 fresh.
Fresh yani.
Yani bajeti, yani mtu anakuja kwanza anakuletea idea. Nataka bonge la simba litokee. Hapo kishamwambia mwanangu, kuona shilingi ngapi? Hela atakutajia, yani inamaanisha bana kuna kabonge kanyau katakuja. Yaani bajeti ya nyau anatoka stori za simba. Ndio bongo inavyokuwa. Naambia hapa tumweke tu nyau, simba umwezi.
Simba uwezi, budget ndogo.
Yeah, inavyokuwa.
Oh yeah. All right. All right. So much fun here, ladies and gentlemen. I got Hanscana in the house. Tumeshasikia darasa. Unaenda kubonyeza dude gani lingine kwenye the playlist, then tuje kupiga mastori kibao.
Kitu kingine, nyimbo nyingine wanaipenda ni ya Michael Jackson, Thriller.
Kwa nini Michael Jackson Thriller?
Thriller kipindi sasa na unajua ni moja zamani sasa nilikuwa na kipindi Thriller natoka nilikuwa mdogo sana. Sasa kipindi mdogo nikiona ile Thriller mara sijui mtu kainuka kafanya sijui Michael Jackson. Sasa makaburi.
Watu wametoka kwenye makaburi nini?
Hasa mimi nikajiuliza inakuwaje hii feeling? Watu walioshoot alikuwepo wapi? Yani unaona I think it's really sasa alirekodiwaje?
Yeah, hawakuogopa.
Yani nafikiria alirekodiwaje? Maana kuna cut to cut. Yani ilikuwaje? Sasa nikawa nafikiria ile imagination. Nahitaji siku moja nije ni try my imaginations, nione how it work. So nilikuwa mdogo sana, ila nilikuwa nafikiria, nilikuwa na wazo nyingine, nilikuwa nataka tu sijui kujua kama kitu ninachokifikiria nitakuja kuwa mtu anayefanya ni director, ila nilikuwa nafikiria kuja kufanya ku put my imagination into really. Yeah. Ndio hicho.
So baadaye ikaja kuwa sio.
Yeah.
Ladies and gentlemen, Thriller Michael Jackson MJ. Yeah, huyu ni king wa pop anaibonyeza Hanscana. Usiondoke mpaka 8 mchana.
Yeah.
Here's the list. Videos ambazo Hanscana kishazi direct thus far ni video ya Freedom Sugu kwa hela ya Linux. Kuna No Stress ya Avril kutoka Kenya na AY, Siri Barnaba Boy na Vanessa, Sofia Ben Paul, Shauri Zao ya Belle 9, Darasa kama utanipenda, Mheshimiwa Temba Fundi, Dogo Janja Ma Life, Ligi Ndogo ya Bill Nass, Msobe Msobe ya Claire Music pamoja na Barnaba, Malaika, Zogo, Bilima ni Mziwanda ulipiga pia ya?
Yeah.
Yeah. And then kuna Chin Bees na G Nako, Pakaza. Nasema Nawe ya Diamond Platnumz na kuna video za Navy Kenzo pia ulishafanya.
Yeah.
Ilikuwa ni W Moyoni, yes.
Moyoni.
Jux, nikuite nani pia. Hizi ni baadhi ya videos ambazo Hanscana kishazifanya. So swali langu lilikuwa katika video zote ambazo umeshawahi kuzifanya, ni video gani ambayo kwako ilikuwa challenge sana?
Naam. Ndio. Video ilikuwa very challenging ya Siri
Barnaba na Vanessa.
ya pamoja na Moyoni na Vikenzo. Hizo zilikuwa zina challenge sana. Ya Moyoni challenge yake ilikuwa tumeshuti video nzima, alafu material yakafutika. Siku tukashuti usiku wake. Kuna mtu alikuwa ameshika kadi ya kamera akafuta material alafu akafanya vitu vyake, kwa ikashinda kufanyika recovery.
Do.
Yani ikawa inabidi tumrudie tena.
Ilikuwa challenge kwangu sababu ndo nilikuwa naanza anza, ndo ile unajua. Ya pili ya Vanessa Mdee na Barnaba Siri, before tuja shoot, yani few hours before to shoot, Barnaba akaumwa.
Du.
Kwa akashindwa kuja location, afu hapo isha investiwa hela nyingi sana kwa ajili ya production. So kilichotokea pale, Vanessa akasema, "Hanscana, wewe tushoot tu." Hasa tashutije? Story ni ya watu wawili, yani wewe nyimbo umeimba wewe na Barnaba.
Afu Barnaba anaumwa.
Afu Barnaba anaumwa. Afu hatuwezi kupostpone. Ukirahisisha watu washapakwa makeup, sijui ni cost kubwa, yani ishatumika, ni mamilioni.
Ukubali gharama hizo zote zipotee.
Ni mamilioni. Afu Vanessa alikuwa na safari zake, she's too busy, afu mimi ndo nilikuwa naanza, afu ile video ile ilikuwa kwangu ni good to go. Ilikuwa nikiifanya video kali natoboa.
Yeah.
Nikiifanya mbaya nachezea.
Ndo basi tena.
Kwa ilikuwa yani ile fanya unavyofanya iwe nzuri. Barnaba ndo hayupo, tushaspend hela zetu, hatuwezi kupostpone, tukipostpone hatushuti tena. Nafanya nini? Basi iliniumiza sana kichwa, nilikonda in a minute, nilikuwa yani nilichanganyikiwa, yani nilikuwa basi ikabidi tu nianze ku freestyle, nitumie tu kitu Mungu ambacho alikuwa ananionyesha. Nikiona pale inafaa, simama hapo butua. Nikiona pale sijui wewe umepita vizuri, umekaa shoot. Kwa nika plan another story ile ile day na shoot.
Oh, vitu vilikuja pale pale. Out of the blue.
Pale pale, yeah, hivyo.
Alright. E bana, unafanya video kali sana mwanangu, big up for that. Ulishawahi kusikiliza ngoma ya msanii ukasikia zile lines anazochana, the way the ngoma inavyo sound, ukaitamani kama kuifanyia chupa hivi ukamgusa huyo msanii ni nani?
Ndio. Sana. Kumgusa sikumgusa.
Aha.
Ila zinatokeaga sometime.
Ni ngoma zipi ambazo ushawahi kuzitamani?
Nyimbo ya pesa Mr Blue ilitoka ni nyimbo, lakini sikumbuki kama nilikuwa nishatusua.
Aha.
Sikumbuki vizuri. Ila sikutusua, kani kwenye daladala sikutusua.
Sasa hivi una push gari gani?
Hadi Alexas.
Hali ya Lexus ya kinyama sana.
Yeah.
So that time mzee ulikuwa unaanika nguo.
Yeah. Sikutusua, niko kwenye daladala,
Ulikuwa unaanika nguo.
nimejianika mwenyewe pale fresh. Nikacheka, mbona ngoma kali? Nikawish kufanya kiza, nitafanyaje tayari unajua hata Baisa alikuwa anijui. Kwa hata ukimcheki utakuwa unachekesha tu. Basi toka moyo, ila nilikuwa ni ngoma ambayo na feeling nayo kinoma, sema hii ngoma nikipiga natoboa.
So okay.
Yeah.
So Baisa should know that.
Yeah.
Okay, ilikuwa ni pesa ya Baisa. Ladies and gentlemen, acha nicheki ma SMS zako right now.
Pesa.
Anasema ni Hanscana namkubali sana. Kwa nini waende kufanya video nje na wa TZ na wakati TZ kuna mandhari nzuri tu? Ni wasanii wa Bongo, tangazeni nchi yetu, au sio? Mbona wao hawajali? Huyu ni Bailina, umesomeka jamani. Kumbe kufanya vichupa vingi, kumbe ni tuna watu TZ. Amina kutoka Chamazi. Yeah, alright. Alright, as long as kazi inakuwa nzuri, director hajalishi anatoka ndani au nje. All we need is good music and good video. All we need is good music and good video. Huyu ni Mwalimu Mau Kilima Hewa aka mzee wa Chopa. Umesomeka vipi? Anazungumziaje diss ya Q Chief kwa directors wa ndani? Hujasema ni nani though. Hanscana ile Q Chief alisema madirector wa ndani hawana lolote. Hivi Q Chila, jamaa anataka kujua unaizungumziaje ile diss.
Nadhani ile ilikuwa ishaisha.
So mwanangu umemsoma Hanscana, anakuambia ilishaisha. So kama Chief akitaka kumgusa hivi mnaweza mkapiga chupa au ni aje?
Yeah, si biashara.
Biashara au sio? So inawezekana.
Yeah, inawezekana kabisa.
So mwanangu umemsoma kwamba yeye Hanscana anasema ile beef ilishaisha na kama Q Chief akimgusa ni biashara wanafanya chupa.
Yeah. Yeah, nafanya. Kabisa.
SMS zenu zingine nazisubiri, ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, mpaka 8 mchana nipo na Hanscana, the best video director thus far. Anafinya ngoma tano unazozielewa mpaka 8 kamili mchana. Hanscana, nataka kufahamu hivi chupa kali ni kuwa na watoto wazuri, ni kuwa vyura wengi, magari vyura wengi wanarukaruka,
Yeah. Yeah. Ilikuwa na vyura wengi.
magari ya kifahari, you know what I'm saying?
Yeah.
Majengo ni nini au ni kitu gani? What makes a good video? Mwanzoni tulizungumzia kuhusiana na budget pale nini, so nimetaja hivyo vitu na vyenyewe vina count kuwa na video kali.
Yeah.
Do they really count?
Yeah, hamna. Sometimes unajua video nzuri ni ile ambayo ina unajua kwa nini kwanza tunafanya video? Tunafanya video sababu ya kupata vision,
Nimependa hiyo, yeah. Kwa nini video, yeah?
ili kupata visual Ya sound. Yani tupate picha ya ile sauti tunayoisikia. Picha ambayo italingana na sauti ambayo inasikika. Tupate image ya sauti.
Ambapo hapo kunakuwa na storyboard.
Ehe, inakuwa na hivyo story, whatever you do, lakini kwamba ile sauti na Kwenye picha sasa tu ndio maana ndio sababu ya kufanya Ehe, ya ndio hivyo.
ionekane kwenye picha. Una translate sauti into visual.
Kwa hiyo maana tupate ile kitu. Sasa kama wewe kwenye video yako uja unajua let's say kama unataka kufanya video alafu background sijui kuna magari manini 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 pale kuna namna nyingine. Wewe kama wewe msanii unataka uonekane yale maneno unayoimba, wewe uonekane ulikuwa unaimba ukiwa tajiri, ukiwa masikini. Mfano kama video ya Mama Kija na nili Ya Tundaman.
Tundaman.
Yale matukio kwa director ambaye ana make sense asingeweza kuwafanya ushuani, sababu ushuani sijui kutumwa bagia za ushuani, kutumwa bagia una gari kali, huwezi tumwa vitu kama hivyo, ni usili ndo ana clear, unajua. Kwa lazima tuone mambo ya uswahilini, understand? So ndo vitu ambavyo Uhalisia.
Uhalisia.
Tunataka ya vitu viwe na combination. So unapofanya sijui unajaza magari kama vitu havina combination, hata umjaze nani hapo, vitu kama havihivi tu.
Kama zi connect ideas connected.
Connect,
All right, Hanscana, kumekuwa na, how can I call it? All right, sijui ni malalamiko, I don't know. All right, I'll just go straight. Kwamba like directors kuna ile kurudia ideas, labda video fulani ilishafanyika, alafu the same idea ikaja kufanyika kwenye video ingine. Do you think ni kukosa kwa idea au kufanana kwa nyimbo au kitu gani kinapelekea mpaka directors kurudia idea?
Kuna sababu nyingi sana. Sababu ya kwanza, labda niseme mbili. Kuna idea kugongana, hiyo ni ipo.
Coincidence.
Yani wewe tu uko umecreate kitu chako, ukuta mwingine, ah, mbona wewe anajiita hivyo hivyo, unajua? Ila wewe uko hujui idea.
Wewe umekuja kushtukia tu kitu hicho.
Vitu mbona vimeoana?
Do we believe in coincidence?
Ila kibaya waga kikianza Bongo afu kikafuata Marekani, yani hii kwa kitazungumziwa sasa, ole wake kianze kule afu kifate huku, unajua hiyo Yani hiyo ni lazima.
Oh, nishakusoma. Unaonekana umekopi. Sisi hatuwezi kuwa yani mbele.
Yani haiwezekani. Kwa nini yule ni mzungu?
Lazima waanze wale.
Hadi kwenye rangi. Yani ilianza kuchanganya nyeupe ndio ikaja nyeusi. Yeah. Kwa hiyo sababu ya pili labda ya kurudia idea, labda by myself. Mimi sikumbuki kama nishawahi kurudia idea, ila inatokeaga kwamba wewe msanii nikikupa location na nini na nini, afu muda wa performance ya ile kitu yangu ukaperform low, nikampata mtu mwingine ambaye anaweza kuperform high, kwa nini simpe yule? Sababu mimi pia na dream zangu ujue. Out of this business nafanya, sio kwamba ndo nimefika.
I feel that.
Kuna sehemu naenda.
I understand that.
Unajua. Kwa mimi niko radhi tugombane kama umesimama kwenye njia yangu afu unazuia. Kwa inavyokuwa hayo ni mambo ya kina Sugu na Mr. Blue tena. Kweli. Kwa mtu kuna sehemu unataka kwenda.
Alafu hiyo video wewe ndio umeifanya ya Freedom, eh?
Yeah. Mtu kuna sehemu anataka kwenda alafu kuna mtu labda Bora umfute tu.
Wewe umehusika nini?
Ubaki tu bora itakuwa rahisi kwako. Yeah. Hivyo.
All right. Ladies and gentlemen, I got Hanscana in the house right about now. Unaenda kubonyeza ngoma gani tena ingine kwenye the playlist, then tuje kupiga mastori kibao.
Nataka nitoe ni ngoma ya shukrani pia. Na dedicate kama kwa shukrani pia ni ngoma ya Diamond na Khadija Kopa nasema nawe. Hiyo ni kama shukrani, sababu ni ngoma ambayo imenitambulisha Hanscana kimataifa, japokuwa sikutegemea kama naweza nikafanya local content alafu ikanifanya mimi sasa ndio hivyo ujulikane eti kimataifa, yani kimataifa.
Kublow. Kutoboa.
Unajua watu wanaamini kimataifa lazima uvae suti. Sasa ulivaa ndala alafu wazo, hey, what this, mbona iko poa sana, mbona inakaga na jinsi hiyo, watu waamini. Unaelewa? Sasa nilipofanya ile video Diamonds imenifanikisha hata Diamond alivyomkutanisha na AK akisema this is Hanscana amefanya video fulani, wow, is you, wow, naifahamu ile video, yeah, noma sana, wanawake vipi, yani nimependa. Kutana Good Father bwana, this guy is Hanscana did, wow, Hanscana hivi unafahamu, hata kutana Good Father, stories zinaanzia pale. Nimekutana sijui na yani nimekutana na madirector kibao kimataifa, yani ukishaambia tu mimi ni Hanscana nimefanya hiki, yani kama vile yani wewe ni pilipili uko shambani, yani hivyo yani.
Fresh yani, mzuka. Alright. Diamond, Khadija Kopa nasema nawe naibonyeza Hanscana. Mastori kibao mpaka 8 mchana, they are not going nowhere. We out here Kawe Beach, Dar es Salaam, the baddest boy Lil Ommy, huh? So akuguse, sio?
Anitafute tu, Instagram
Alright, kuhusiana na kumsaidia, vuta mic kidogo Hanscana.
Yeah.
Kuhusiana na kusaidia, Jumatano wiki hii ulikuwa na audition, yeah?
Ndio.
Tell me about that. Ilikuwa ni kutafuta Videographers wengine?
No, Unajua tumefungua ofisi, so tukatafuta watu wa reception.
Ilikuwa ni nini zaidi? Mike kidogo sikupate hapo.
Naambia tumefungua ofisi, so tukatafuta watu wa reception, graphic designers, stylists, watu wa mavazi ya na mtu mwingine ambaye anaweza kutoa ushawishi kwa nini awepo Wanene Entertainment.
Okay.
Yeah.
So jamaa huyo hapa, ofisi zipo pale Coca-Cola ya?
Yeah, Coca-Cola Mikocheni B.
Mpe direction mwanangu, mchizi huyo.
I can
Au aingie Instagram.
Insta direct tu inakuwa rahisi sana.
Okay, mwanangu umesikia eh? Muinsta direct HANSCANA anatumia Hanscana underscore.
Oh yeah.
Hanscana kile kimkato cha chini pale.
Yep.
Yeah.
Yeah.
Anasema bongo miayusho, bongo michosho, utaona mtu anasimamisha gari kila anapoomba vocha ya 500 au kifurushi cha 500, alright? Hiyo ni SMS yake imedondoka. Namkubali sana Hanscana, namuuliza anatamani msanii gani wa mbele kufanya naye kichupa. Huyu ni Jumanne Ngayama wa Chamazi.
Msanii ambaye anafaa natamani kufanya kichupa na Chris Brown.
Chris Breezy.
Yeah.
I like that. Okay. Okay. Chris Brown ameintroduce ujio wa albamu yake mpya.
Yeah.
Yeah, na ametoa juzi, alikuwa anasherehekea birthday yake, amefikisha miaka 27 na ameintroduce ngoma mpya. So Hanscana ni mtu ambaye Chris Brown anamtazama kupiga naye chupa.
Kabisa.
Hanscana, nimeona umeweka 1 billion kwenye ofisi zako mpya.
Ni 1.2, 1, no, $1.2 million.
1.2 billion million dollars.
Yeah.
Are you kidding me? Huo mchere ni mrefu sana.
Sana.
Zinatokana na video au kuna wadau?
Ah, no, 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 no. Kuna wadau tu wameinvest. Kuna watu tu tumeweka plani, baada ya plani nini watu wamefanya tu wamewekeza katika hiyo.
Okay.
Yeah.
So you are here to stay.
Yeah, ningepata 1.2 hiyo milioni ningeacha hata kufanya video.
Utaacha ta?
Acha hata kufanya video na kale hoteli walotaja umedimba.
Okay.
Mpaka nakufa.
Okay, so kuna wadau ambao wameinvest huo mtonyo na unafanya nao.
Kuna wadau wameinvest. Yeah, ndio.
Yeah man, that's big step man. Wanene Film, yeah?
Yeah.
Tisha sana, nzuri sana. Yes, ladies and gentlemen, that's why inasema kwa washikaji kuweka mtonyo kama huu, I think it's about time kuanza kuwatumia madirectors wa nyumbani.
Yeah, kabisa.
So niambie, katika hiyo ofisi, huo mchere ni mrefu sana, 1.2 US dollars.
Ndio. Yeah, million dollar. Yeah.
Hatari sana.
Ndio.
Mmeinvest nini na nini? Yale makamera ya Reds, madrone, manini, mareli yale.
Yeah. Yeah, maana yani vitu kibao humu ndani. Pia tuna ofisi ya audio, si mambo ya graphic design, kila kitu. Yaani ukija pale vile yani kila kitu kipo.
Nimeshawatamani mwanangu, mimi lazima nije.
Kila ya njoo utembelee uone kuna kila kitu. Mtu anataka kufika pale ni direct nimwelekeze aje check nini nimefanya.
Ah, nimeshawatamani man. That's, you know, hiyo ni big step mwanangu.
Kila kitu kipo. Yeah.
Wanene Films. Uliniambia kwamba ulikutana na Godfather kina AKA, and I think Kevin Bosco wa Kenya alishawahi kutoa comment zake kuhusiana na kazi unazozifanya, alikupa big up.
Yeah. Yeah.
Justin Campus alishawahi kusema pia ni moja kati ya watu ambao unafanya poa.
Yeah, oh.
Ladies and gentlemen, napomzungumzia Kevin Bosco namzungumzia director mkali kutoka Kenya.
Kenya, yeah.
Napomzungumzia Godfather namzungumzia director mkali ambaye mara nyingi anafanya Afrika.
Afrika mzima.
Napomzungumzia Justin Campus namzungumzia director ambaye anafanya poa kutoka South Africa.
Yeah. Yeah.
Hawa ni washikaji wote hao wameweza kukubali kazi za Hanscana.
Yeah.
Ulivyokutana na kina Godfather na nini, ni vitu gani ambavyo ulijifunza kule?
Nimejifunza sana. Nimekutana na Godfather, amenifundisha biashara. Unajua Godfather out of kuwa ni director, ni mfanya biashara na yeye pia ni biashara. Kwa hiyo kikubwa nilichokifunza, amenifundisha mikwara. Anambia unajua biashara ilivyo. Mikwara inahitajika. Sasa kana kamera likubwa hata lina quality ndogo mtu akakupa mahela.
Alifanyi kazi limekaa tu.
Akanifundisha.
Mataa yanawaka tu yani.
Wacha watate kama hii kazi.
Hata yapo kwenye location. Ukifika kwanza unapiga maflash kama 200 kwanza, pa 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 pa, unaogopesha kwanza.
Pa, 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 pa. Yani, make noise on your production. Hata kama unatoa quality ya kawaida mtu atakuona yani huyu ndio yuko serious. Kumbe hata huko serious, mavitu tu yamekuja kukaa. Kwa nini nifundisha biashara in a way, ya jinsi ya kujibu email, kutafuta kazi, kumapply mtu.
Okay.
Ndio vitu ambavyo nimejifunza kutoka Godfather.
Okay.
Kwa madirector wengine nilichojifunza kama kutoka kwa Justin Campus, amenifundisha camera, amenifundisha jinsi ya kutumia red camera, kwa ni faida kwangu.
Yeah. So unatumia red pia.
Yeah, anaweza kutumia red. Yeah. Amenifundisha baadhi ya editing technique, jinsi ya kufanya hiki unaweza kufanya kawa hivi na hivi. Yeah, kutoka Justin Campus nimejifunza hivyo. Yeah.
Okay. Toka umekuwa on set na wasanii kibao, ni chupa zipi ambazo ulienjoy sana kuzidirect na ni zipi ambazo zilikudisappoint?
Ndio.
Video ambazo na enjoy kuzidirect, video ya Abdukiba kuna imetoka na bado haijatoka, na enjoy kwa sababu ananipa muda wa kutosha. Yani wewe fanya.
We take your time yani.
Take your time.
Yeah.
Mimi Yani mimi mwisho siku nataka final product ambayo hii imeniletea hivi ili kama ni kulaumu au nikusifie huku naona raha.
Njoo na dude la hatari.
Yani na kulaumu kwa nafasi. Nimekupa nafasi, unataka mwezi? Mwezi mzima. Unataka shilingi ngapi? Hela hii chukua. Unataka fanya, do what you need. Mimi nataka product last year kale. Kwa Abdukiba mfanye kazi. Siwazi wala Abdukiba bwana, mtu wa nyumbani. Hivyo.
Time ipo nzuri ya kutake your time kufanya creativity na kila kitu.
Ya kutosha. Fanya unajisikia mwingine darasa pia ananipa muda wa kutosha na spend ninavyotaka.
Pasua kichwa, disappointment.
Disappointment zinatokea sana sana kwenye nyimbo za kushirikishana. Wewe umemshirikisha fulani na fulani, kama fulani pia alikuwa kwenye collab. Hata alipotokea pale kwenye kushoot huyu, yesterday nilikuwa na shoot video ya Entries na Belle 9 pamoja na Young Dee, tulikuwa na shoot jana. Young Dee hayupo. From nowhere tu hayupo yani.
On set hayupo.
Hayupo tu. Au
Mnafanyaje sasa?
tusha invest hela nyingi ndugu yangu, haupo kwa nini? Niko hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa tu paka tumemaliza ikogo hapa hadi sasa hivi.
Oh, yuko hapo on set Young Dee.
Yuko hapa yani anakuja, niko kwenye kona matukizolo, mpaka hayupo kabisa.
Jana hiyo.
Kwa hiyo hizi nyimbo za kushirikishana shirikishana zina challenge sana, tofauti na msanii. This is my song, mimi kama mimi kwa raha.
Okay. Another one kutoka Instagram ulishawahi kuipost ukasema kwamba umaskini tumezaliwa nao, utajiri tutakufa nao.
Ndio.
Uliposti mkwanja mrefu sana pale, milioni kadhaa zilikuwa zinaonekana pale.
Ndio.
Ulikuwa unajivunia mtonyo ambao unaupiga kutoka kwenye vichupa au ulikuwa unaonesha ni show off fulani au ulikuwa unamjibu Nisha kiaina?
No. Yeah, unajua hapana, unajua mimi I live to inspire. Naishi kuwa inspiration kwa vijana wengine ambao hawaamini kwamba kwa age zao hawawezi labda kushika hela fulani, baba akikupa hela sana 10,000. Kwa vitu ambavyo vingi nafanya hata kwa Instagram ninavyoposti gari langu, eti post labda ni mkomoe fulani, hapana. Na mtu aichukulie kama ni inspiration kupitia mimi. Mtu ambaye alini inspire before alikuwa ni Lil Romeo.
Okay, Lil Romeo.
Romeo, maisha tu ya Romeo, maisha ya Bow Wow. Sana sana Bow Wow, yani ni 100% mi Bow Wow, unajua ukifuatia story ya Bow Wow.
Ni dogo tu ambaye ana ball yani.
Alivyoanza alikuwa sio mtoto wa tajiri, akahaso, sijui kutana na Snoop Dogg, sijui wapi wapi huko.
JD, Jermaine Dupri, So Def.
Akutana na watu yani wakambeba beba, akamsaidia dogo ile nisaidie nisaidie leo sijala hivyo mpaka unatusua. Kwa hiyo Bow Wow alini inspire sana. Kwa hiyo nikaa kipindi mdogo nikiangalia Fresh as Me nasikia 18 nigga got more than your dad you see. Unaona, bwana mtoto chini ya miaka 18 anatengeneza hela kupata mababa za kina fulani fulani. So I'm getting inspired by Bow Wow kimaisha. Kwa hiyo mimi ninachokifanya, vijana wenzangu wawe tu inspired, wasifikirie kwamba mimi nawakomoa. Hapana, hivi vitu ni vipo na vinawezekana. Tia nguvu katika kitu ambacho unafanya, vuta mafuta tu, unaenda. Kwa hiyo waga nafanyaga kwa ajili ya hiyo.
Change gear, una pesa unaamsha, au sio?
Yeah, mimi ndo nafanyaga tu kwa ajili hiyo.
Oh yeah. So right about now unaenda kubonyeza ngoma gani tena ingine, then tuje kupiga mastori kibao Hanscana.
Napenda kudedicate kama utanipenda Darasa na Rich Mavoko kwa sababu ni product ya hapa hapa ndani, alafu ikatusua vibaya sana. Ni hivyo, unajua watu wanaumia sana akili kuona kwamba mimi nimeenda kule zao zina mandege na mahoteli na manini, alafu kwenye TV ikitoka kwake itoka ya kwangu afu inafuatia Darasa, ndo nini dharau hizi. Sasa mimi ndo nataka hivyo.
Ariel pia naye atakuja kutupa mtazamo wake kuhusiana na wasanii kupiga vichupa nje au kuwatumia madirectors wa hapa Bongo. Yeah. Nilikutajia la videos ambazo Hanscana kishazifanya. So nataka nikutajie videos ambazo zimetazamwa sana YouTube. Hizi ni za mbele na okay, report hii ya video 5 ambazo zimetazamwa sana mbele ni mpaka kufikia Januari 17 mwaka huu, yeah? So hizi ni zile video ambazo zimetazamwa sana Hanscana. Kwanza kuna Psy, yule jamaa Mkorea, ile ngoma yake ya Gangnam Style ina views bilioni 2.49. Hizi ni views bilioni 2.9.
Always. Yeah.
Nafasi ya pili ni Adele na ngoma yake Hello ambayo ni views bilioni 1.49. Nafasi ya tatu ni Taylor Swift na ngoma yake ya Blank Space ikiwa na views bilioni 1.39. Nafasi ya nne ni Wiz Khalifa na ngoma ya See You Again ikiwa na views bilioni .33. Nafasi ya tano ni Uptown Funk, Mark Ronson pamoja na Bruno Mars ikiwa na views bilioni 1.28. Unataka kujua videos ambazo zinaongoza nafasi za juu zaidi Bongo? Nitakuja kukupatia hiyo hapo list, yeah? So usiondoke, yeah? Oh yeah, oh yeah, oh yeah. E bana, cheki SMS zako, anasema si mzuka. Huyu ni Sudi Kibaso au Brother Main Sudi Kibaso wa Saku Ilulu Team Shida 2016 for real. Nguba Tau. Yes, kutoka Chamazi. Mbele ulisema ni Chris Brown ndo ambaye unatamani kupiga naye chupa. Bongo ndo swali lake hilo.
Da. Sasa Bongo mimi wote nishafanya nao kazi.
Asi.
Wote nishafanya nao.
Wote kishapiga nao vichupa ya.
Yeah.
Anasema kwa kuwa Hanscana yupo hapa Bongo inalipa, ila ushauri, ila ushirikiano uwepo na mkubali sana Hanscana. Naitwa Teso Boy, pamoja sana. Shaban Rapwi, kijana mchapa Hanscana, nilitaka asijibu hili swali kwa sababu bado inabidi amalize ngoma ya mwisho kwenye the playlist, alafu tupige story na maswali kama matatu hivi ya mwisho kwa Hanscana, lakini lazima pia niwape chance wale mafans wa the playlist, mafans wa Bongo Flava, mafans wa video kali kutoka kwa Hanscana, ambapo inabidi nipitie comment zenu kwenye mitandao of course pamoja na SMS zenu, na nimetaja video tano ambazo zimeongoza kwa kutazamwa za mbele, bado za Bongo nitakuja kukutajia. Huyu jamaa anasema kipasa kwenye Instagram comment ya mchizi inasema, huyu ni jamaa anaitwa Kipasino Zedon, anasema kutoka Wakali Family Soweto Mbeya, Oili Lomi, tupo pamoja sana, basi ruka na usende mbali ya mkali Nedy Music. Hii ngoma nimeshatambulisha mwanangu. Nelson Samueli WCB Tandale wa Umoja Classic, pamoja sana Lil Ommy ndani ya the playlist.
Nyimbo ya mwisho ni ya Lucky Dube, That The Way It Is. Naipenda. So mimi napenda sana nyimbo za feeling.
Unapenda nyimbo za
Zenye feeling, unajua nyimbo za reggae zina ma feeling fulani. Sasa nikiona ma stress yangu pia naona naweza, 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 naweza.
So Lucky Dube is not easy.
Yeah, no easy.
Kabla tujaisikia hii ngoma, I mean title tu ya ngoma inasema it's not easy. Haikuwa yani sio kirahisi.
Si rahisi, haikuwa rahisi.
Kama kijana ambaye umefanikiwa kuwa video director mkali na kuna mchizi alituma SMS hapa na anatamani awe kama wewe, na umesema aje ofisini pale mjue mweze mnafanya nini.
Yeah. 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 Yeah.
Unaweza kumwambia neno gani la kumuinspire kijana?
Kwanza inabidi uamini katika kitu ambacho unafanya, alafu inabidi uchague kitu sahihi cha kufanya.
Yeah. Yeah.
Yeah, alafu inabidi ufate mifano kwa waliofanikiwa. Unajua mimi before hata sijataka kuwa music video director, nilikuwa nataka kwanza nifanye kitu ambacho kitafanikisha maisha yangu na watu wengine. Kwa hiyo before sikufanya nika stare the back na kuangalia wangapi walifanya wakafanikiwa. By the time na stare the back na kuangalia mbeleni, nikaona kuna Adam Juma, kuna Raki, Imageview. Maana kwa hiyo nilivyo stare the back nikajiuliza Adam Juma ana nini? Adam Juma mbona ana gari, ana maisha, ana mke, ana mtoto, anasomesha, ana care, basi this ni successful. Ana kamera, ile kamera inauzwa milioni 9, ana lenzi, sijui nini. Nikaona kabisa anatengeneza hela. Then nika stare more the back na nikaangalia wide range, nikaona kule kuna director anaitwa Godfather, he owned this and this and this for this. Nikaona kule kuna director anaitwa sijui Hyper Williams, amefanya video Busta Rhymes, he owned this.
Yeah.
Nikaona oh, this hii ni fursa. So let me go this way. Nitafanikiwa na siku change dream. Ila ukiona change dream unaona Hanscana baadaye la mimi ni director, ni director. Ukifanya hivyo utafeli. Chagua dream yako moja. Mimi nakuwa fundi seremala, niwe fundi seremala bora, yani nitengeneze kama ni madawati hadi madawati ya Ikulu. Hivyo yani.
Stay kwenye lane yako. Stay on your lane.
Kaa kwenye lane yako hapo hapo, kaza afu na malengo makubwa. Yaani hata kama wewe ni mfatu wa matofali, watu wa matofali hadi ya, yani hadi ya bungeni uende ndio hiyo deal hiyo ya kwako.
Shout out to everybody on a paper chase. Yeah, man.
Yeah.
Okay. Big time kwa mchizi yeyote ambaye anasikiliza show ya Kibabe right now, the playlist. Shout out everybody on a paper chase. Hanscana ameweza kukuinspire ya Mark Ronson pamoja na Bruno Mars. Video za Bongo sasa.
Sikosi.
Noma.
Sikosi.
Hapa kuna video ya Diamond Platnumz Nana ambayo ina views. Hiyo ndio video ya kwanza of course yenye views milioni 11.8. Yeah, hii ni by far. Yani ni hizi ni takwimu ambazo nimezicheki leo faster faster. Alafu kuna Nasema Nawe ya Diamond Platnumz namba 2 ikiwa ina 8.2 million views.
Yeah.
Alafu inakuja Zigo Remix ya AY na Diamond Platnumz ikiwa na views milioni 5.9.
Alafu inakuja Bado ya Harmonize na Diamond ikiwa na views milioni 3.5. Alafu anamaliza ya Moto Band Ntampolepweta ikiwa na 3.3, yani milioni 3.3 views, yeah? Hanscana, nataka tumalize ile kesi. Ni mzuka wasanii kwenda nje kupiga vichupa au kutumia madirector hapa ndani? Unafikiri is it a culture, is it a trend au ni kitu gani ambacho kinawafanya wanaenda kule? And do you think it's about time kuanza kutumia madirector hapa ndani?
Ndo kama hivyo tulivyozungumzia na wewe, upatikanaji wa vitu Tanzania ni mgumu. Pia vile vile ukisema umbebe director Tanzania aende akakushutia kule, pia ina faida yake na ina faida yake in one way another. Unajua unavyombeba kama hivi Hanscana, nikaenda kushoot video inaitwa, let's say, inaitwa labda Asanteni kwa Kuja. Ukaenda kunipeleka kule nikashoot, lazima nitashoot. Cha kwanza nitakuwa najua huyu namshoot ni nani, Mwana FA, who is Mwana FA in Tanzania, level yake ni mkubwa kiasi gani, na stand video wapi, nimweke wapi, nini alichoimba Tanzania wamerespond vipi, hii kachomkuta mwana Dar es Salaam na Alikiba kwenye mwana Dar es Salaam.
Umposition katika hiyo level.
Unampelekea director ajui ukubwa wako, ajui how much Tanzania wanasubiri video yako.
Oh, ilimkuta hiyo eh?
Vitu kama hivyo ndio vinachowakutaga wa Tanzania kule. Mtu ajui your title, what is singing about, unamexplain.
So anakuchukulia poa, yani anaifanya tu ili mradi.
Aweza sikuchukulie poa, lakini asifanye katika level ambayo unafahamu ule usubiriwaji unaotakiwa, ya hivyo.
Katika okay. Okay.
Kwa hiyo ninachoona kwenye swala la ndio au sio hapo, mtu la swala la kwenda au kutokwenda, nadhani hilo based on business zaidi, limebase kibiashara.
Cheza na mic kidogo ya? Okay.
Mtu tu anaona biashara yake kifaa duka ili aende hivyo tu.
Hivyo yani, au sio? Toka umeanza kufanya videos, ni video gani tano kwako ambazo unazikubali, like these are my top 5?
My top 5 haraka haraka hapo nasema nitaikaeka maembe kwenye maepo, lakini hivyo hivyo. Video tano ambayo naikubali, bwana, maembe kwenye maepo. Mwanangu swali gumu kichizi.
Umeshindwa kuzipanga top 5 zako za video zote?
Labda sizipange kwa levels, nizitaje tu tano afu
Yeah. Hivyo ya, okay sawa, zitaje zile ambazo unazielewa.
kama utanipenda Darasa, Shauri Zao ya Belle 9,
Yeah. Yeah. Belle 9. Yeah.
Nasema Nawe Diamonds,
Diamond, yeah.
Moyoni na Vikenzo, namaliza na No Stress ya Avril.
Yeah.
Hizo mimi all the time hata saa 9 usiku nazikubali.
Avril, okay. Oh yeah, ya kinyama sana hiyo.
Yeah.
E bana, kulikuwa na maneno Instagram. Wewe na Nisha nini kilitokea?
Nadhani ilikuwa unajua kwenye kutafuta maisha, kupigana, kutukana na hivyo vitu kama hivyo ni vipo. Nadhani tulikuwa ni kwenye harakati za maisha, kwenye kutafuta mtu kutoboa na nini.
Yeah.
Huwa inatokea tu katika hali ya kikawaida tu hivyo mikorozano katika kutafuta maisha, ila mimi naamini ni vijana katika kutafuta tu pa kutokea na yani kutafuta riziki zako, lazima mikorozano tu yapo. Ilikuwa tuna mikorozano tu midogo midogo, kutokuelewana na nini, kila mtu kujiona bora kuliko mwenzie, ya hiyo ndo kitu.
Yeah. Kuvimbiana.
Kitu kama kilitokea, mtu akajiona mimi midogo aniwezi, mwingine anaona mimi wewe uniwezi, wewe mbona mweupe tu kwangu, kwanza unakaa
Let's talk about numbers, let's talk about money.
yani mbona unakaa kwenu, mimi nakaa kwetu, unaitega la babako naendesha la kwangu, yani kwa hiyo mambo kama hayo. Ya ndo akasababisha kutokuelewana nadhani.
Oh yeah.
Ndio.
Alright, bana Hanscana, nashukuru sana kwa time yako. E bana, big up to you mazee kwa hizo ofisi.
Thank you so much.
Mimi inabidi nidondoke hapo nije nione au sio tufanye mambo and stuff like that.
Kabisa. Fanya hivyo, fanya hivyo.
E bana, washikaji wengi ambao mmesha check video za Hanscana, najua mtakuwa mmekubali kwamba Hanscana ni the best video director thus far. Big time kwa mchizi yote ambayo umetuma SMS, big time kwa wanangu ambao mmecomment kwenye Instagram, Facebook na Twitter. Big time kwa wana wote ambao tumesomana kuanzia time ya 6 mpaka time hii kwenye 100.5 Times FM. Go by the name of Lil Ommy wa Marco Zativ, the baddest boy. Mimi ndo nafanya show ya kibabe hapa town. The playlist ina go down kila Jumamosi, time ni 6 mpaka 8 mchana kupitia frequency 101.5 Times FM. Hapa ndo una experience Africa, au sio? Mastaa wote wanadondoka kufinya ngoma tano unazikubali. Leo umesikia ngoma tano za Hanscana, amebonyeza ngoma ya Darasa, ngoma ya Diamond, ngoma ya Lucky Dube. Umebonyeza pia ngoma gani tena nyingine, mbona nazisahau? Za Darasa ni mbili, eh? Yeah. So ladies and gentlemen, next week nitakuwa na superstar mwingine atafinya ngoma tano anazozikubali. Kesho ni siku ya mama. Nampenda sana mama, namshukuru mama. Bila mama I don't think kama ningeendelea kuwepo hapa. And ladies and gentlemen, au sio machizi wote, wana wote, nawatakia weekend njema. Yeah, na kuacha na Chris Martin, ngoma inaitwa Mama.